Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe.
CCM oye! CCM oye! Silinde oye! Samia oye! Mimi naitwa Melimeli, mtoto wa Mchoma Vitumbua. Ninaomba nianze na maneno ya kusema mimi sigombei wenyekiti wa mtaa, ila mimi nimekuja na Silinde kuja kuwanadi wenye viti wetu wa mtaa. Sasa wanapoweka majukwaa yao hawa kina Mwakachula, sijui Mwakachula, wananisema mimi na Silinde. Mimi nimemwambia Alexi, naomba usalama wangu na mimi na wao tutashughulikiana. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, mimi nimekuja kusimama. Ninaomba nianze na kuambia ndugu zangu, nimekuja kusimama kuwanadi wenye viti wetu wa mitaa. Hawa wenye viti wa mitaa, kila mwananchi yoyote, nafasi ya mitaa ni nafasi ya juu kabisa katika uwakilishi wa mtaa wako. Hivyo tunahitaji tuwapeleke watu tuliojiridhisha, ndugu zangu. CCM oye! Mimi ninawatambua wagombea wa Chadema na nyinyi wananchi mtanisaidia. Miaka ya nyuma ndio walikuwa mabalozi wetu hawa, na ndio walioondoka na vyombo vyetu vya maafa wenzi hawa. Leo wanasimama kuzungumza nini kabla ya kutulipa vyombo vyetu? Leo hii wanahitaji nafasi ya mtaa, mwizi huyu. Na nikuombe Mheshimiwa Diwani, ifike wakati baada ya uchaguzi tukamate tuweke ndani, kwa sababu ni mwizi wetu huyu. CCM oye! Wanasimama kina Mwakachula hadharani. Hivi ni Mwakachula, mwaka nani? Mwakachula. Huyu Mwakachula, huyu Mwakachula huyu anasimama hadharani, anawanadi wenzie na anajinadi na yeye kwamba anatosha kuwa mbunge. Mimi niwaambieni, sina mashaka na Mwakachula akiwa mbunge wa barabarani, wakiwa mbunge wa kwenda kuokota makopo yake kwa hali ya maisha aliyonayo kwa sasa. Nafasi ya mbunge tusiiongee ovyo ovyo. Unapoiongelea nafasi ya mbunge Mwakachula, jikumbuke kwamba na wewe ni nani. Unapomgusa Silinde uwe na adabu. Na naomba niwaambieni, sijawahi kuona ndani ya nchi hii chama cha hovyo kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Wameanza kugombana wao kwa wao, na juzi nimewaambieni tena vijana wenzangu, hili naliongea hadharani, kulul haki wa inkana mura, tutasema kweli japokuwa kweli nauma. Yoyote ukimuona mgonjwa wako nyumbani anaumwa, ukimuona ameanza kugombana na kila mmoja, jua tayari mgonjwa wangu amefariki. Sasa tunayo taarifa, nchi nzima mnayo taarifa kwamba Chama cha Demokrasia kazi ya kwanza walionayo ni kumnadi mama yangu mzazi, kumtukana Samia hadharani, wanamtukana, wanamdhalilisha, wanasema mama ni muuaji. CCM oye! Ninaomba niwaambieni nakili, mama ni muuaji. Jambo la kwanza, mama ameua umaskini nchini. Nawaambia hawa boya hawa. Lakini jambo la pili, mama ameua upinzani nchi nzima. Jambo la tatu, mama muuaji Ameua ushoga nchini kama walivyokuwa wanategemea wao. Hawa vipi hawa? Tunapozungumza sisi tunazungumza na data. Wanacholalamikiana Lissu na mama na Mbowe, walilazimisha kwenye kikao chao cha kamati yao kwamba tuingize na kunadi ushoga nchini. Mama aliwaambia hatutohangaika na ushoga. CCM oye! Hatuwezi kuhangaika na mashoga kina Lissu na wenzao. Leo hii niwaambieni, ugomvi uliopo, wameambiwa katika kampeni hizi waingiziwe fedha, ila ndani ya kuingiziwa fedha nchi za nje na ambao waburushi wao wamesema kati ya Lissu na Mbowe tunaponadi ushoga, wanataka wathibitishe nani shoga kati ya Lissu au Mbowe, yani nani awe mwanamke, yani nani ananali. CCM oye! Wanatangaza hadharani, wanatangaza hadharani. Mbowe anasema awe Lissu mwanamke, Lissu anasema awe Mbowe mwanamke. Ugomvi umeamka kwenye chama chao. Leo hii mtu unasimama wewe Tunduma unainadi Chadema bila kujitafakari. Vijana wenzangu, angalieni na kadi zenu zina nembo ya ushoga, angalieni na zile tisheti kwa nyuma zina nembo ya ushoga. Kijana mwenzangu unaivaa bila kujitafakari kwamba na wewe unanadiwa kuwa shoga. Acha uboya wewe. CCM oye! Mwangalieni vizuri Mwakachula na mwende mkampime Mwakachula. Nina mashaka na yeye ameingia katika wale watu wa jumuiya ya mashoga. Akisimama hadharani, muulizeni, tulikupa nafasi takribani miaka mingapi? Asimame hadharani aniambie, Melimeli, nimefanya 1, 2, 3. Leo hii tulipokuwa tunakula chakula mchana, Mheshimiwa mbunge na tuko na watu wengine, amelipiwa na Alex shilingi 16,000. Hana hela yule, yule hana hela yule, nzofli hali anatakiwa atengeneze maisha yake. Anaanza kusema atatengeneza maisha ya watu wa Tunduma, akatengeneze yake ndio atengeneze ya watu wa wapi? Tumempangia na mheshimiwa mbunge ndani ya miaka 40. CCM oye! Hatuna nafasi mwakani, hatuna nafasi kesho kutwa kuhangaika na mashoga, kuhangaika na upinzani. Ninatangaza hadharani kwamba kuanzia leo mashoga, upinzani, tafadhalini kutuharibia vijana wenzangu Tunduma. Ukimuona kijana yoyote kavaa nguo ya Chadema, mwambie naomba niangalie nembo nyuma, hakikisha huyo ni shoga. CCM oye! Hatuna nafasi ya kuzungumza na mashoga kwa sababu wanataka waibadili Tunduma na yenyewe iwe Sodoma na Gomora. Mama amesema Chadema yote Tunduma, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Chadema yote Tunduma, raha ya milele umpe ewe Bwana, wapumzike kwa amani Farao.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.